Na uwanja wa Zanzibar katangaza nani? Bodi ya ligi au Karia? Hapana, sio mwenyekiti wa bodi ya ligi, katangaza sio na ni msemaji wa Yanga Africa. Maana yake viongozi wa Simba hawataki kudai haki yao, wakienda kudai haki Simba anashinda, sababu ni kanuni. Yanga Afrika ni kanuni wamevunja. Siku 21 ishapita, siku 21 ishapita. Leo tarehe ngapi? Leo mechi ya Afrika Zanzibar. Hapo kuna tatizo, chama cha mchezo dhaifu asimamishe ya 17. Ndio mimi mpira wa Tanzania nasemaga sio kulipwa, ni sehemu cha kulipwa. Mpira wa ridhaa asimamishe ya 17. Kama asimamishe 17, hii isipotokea hili kila mwaka matukio dabi mwaka jana kama rais, hii tena wanaamua klabu. Msimamizi nani? Bodi ya ligi? Si bodi ya ligi aliye ninasema kidete. Ni mwaka chama cha mchezo na viongozi wa Simba dhaifu. Viongozi wa Simba ni wazembe, viongozi wa Simba nalaumu viongozi wangu kusema kidete, kusema kitu hichi hawezi. Waige mfano Babla akiwa sio Simba, mbona aliweza mechi ya Mtibwa Manungu hizo? Babla kakataa mgombea mweza wa bodi ya ligi, kakataa mkataba wa GSM mgombea mweza, lakini hao kusimamia hawataki. Sasa tunarudi nyuma, kila mwaka ni Simba tu, Simba tu, Simba tu. Mwaka jana Simba isema kwenye kanuni, wakija kuamua serikali kuingiza timu, maandalizi kwa mabovu, Simba kafungwa. Sasa hii tutakwenda nyuma au tutarudi mbele? Tutarudi nyuma, tuende mbele. Na mpira Tanzania bidi kulidimia. Mpira Tanzania mliko mashambani, wanaoua ni Young African kupitia uzembe wa nchi yenyewe. Sio wapendi mpira, wapenda siasa.
Sio kwamba nyie kuna kitu mnakiogopa Zanzibar
Kitu gani? Hapana, sisi hatuogopi. Yeye kama ana timu mbona kesha makundi? Kama ana timu Yanga mbona kesha makundi? Kwa endelee mbele. Kafeli maana kidogo Young Africa ya imani ya kishirikina. Kuna kitu kaweka Benjamin uwanja Mkapa hataki. Kaweka nini? Kaweka nini Young Africa? Hatujui wanajua ni wao. Kama kaka jini. Kwa mechi nyingi Yanga ingie mlango mkuu kwa Mkapa. Yeye mwenyeji aingie mlango hapana. TFF na inaangalia tu. Faini milioni 5 analipa. Milioni 5 mnyang'anya pointi. Kila mwaka ni yetu. Tangia anzisho Yanga ingie mlango mkuu. Lakini TFF inaangalia na bodi ya ligi. Mpaka waziri wa mchezo anaangalia. Kama kweli waziri wa mchezo Makonda usimamia mchezo, simamia na hili pia. Mbona nikalia kimya? Hili kwa hii dabi iko Zanzibar. Kwani bega wanakosa serikali mapato mengi sana, wanakosa mapato. Kwa hiyo kule uwanja wa Amani mashabiki 15,000 au 46 unapeleka wapi? Ulikosa bei gani? Ulikosa shilingi ngapi? Wapige hesabu, wao wanaangalia hapa mbele kuna kiza shehe, mbele kuna kiza, usiangalie hapa mbele kuna kiza.
mbele,
Mwakani AFCON, mwakani AFCON. Watu watakwenda kwenda uwanjani kuangalia AFCON, wakiendelea ujinga huu. Watu hawataenda kuangalia AFCON wakati. Wakiendelea hivyo watampia, hataenda. Sema chani, chani siko kwa uchi uwanja Benjamin. Kweupe kwa nini? Siasa ya Tanzania inatufikisha hapa. Wakiacha siasa, chani inaja, AFCON inajaa watu. Lakini siasa zao ndio watu wani uwanjani. Kitu kidogo serikali, kitu kidogo serikali. Wacheni mpira wao. Ule Karia na nini? Ule mwingine Karia anampanda kichwani. Kapigwa kura na vyama vyote vikuu. Lakini leo hii dabi inafanywa na serikali. Hapana, mpira wewe, mpira uendeshi hivyo. Mpira wa sheria 17. Hakuna cha busara. Kuna mpira hamna busara kabisa. Sio kuna kanuni na sheria. Simba anasema kuna kanuni. Siku 21 ziko wapi? Simba anasema kuna kanuni. Siku 21 ziko wapi? Lakini viongozi wa Simba wakisema kidete, Simba mnyonge mnyongeni mtaki haki zake. Simba anashinda, lakini Waafrika kombe
lakini si ndio barua tayari imeshakwisha kuandikwa.
wasiende Zanzibar. Utaona taina kesho kutwa, wasiende. Wamalize mechi ya kesho ya Jiji saa 3. Warudi Dar es Salaam basi wajiandae kwa Benjamin, lakini wote wajiandae kwenda Zanzibar.
Habari za ndani Simba anakwenda. Maana yake Simba ni mdhaifu. Uongozi mzima Simba ni dhaifu. Mpira uendeshwi hivyo. Semeni kwenye kanuni zenu. Wajifunze mpira Ulaya, kanuni za Ulaya. Wewe kitu kidogo unakubali, kitu kidogo dabi tarehe 25 unapeleka timu uwanjani. Kweli kiongozi kwa unajua mpira kweli. Sisi gari bovu kufichi Simba. Tunaonyesha kama gari bovu.
Huenda labda uongozi wa Simba ambao mlikuwa mkiulalamikia ndo huu ambao bado upo.
Ndio huo sasa uzembe. Ndio maana kama kutoa mfano baba Gonzalez hakuwa mwenyekiti wa Simba, alikuwa ni CEO. Kakataa mkataba mgombea mwenza wa GSM ligi kuu NBC kaukataa. Simba narudi kucheza Red Arrows Zambia. Kocha Simba anahojiwa, toa mabango ya GSM ndio kocha wangu ujue. Fabio, yani Pablo Martinez wa Hispania. Sasa iko Amazon, sasa iko Morocco. Sasa bana iko nafasi ya pili ligi iko Morocco. Kaambia toa hii GSM ndio kocha wangu ujue. Kama hutaki sasa toa timu uwanjani. Kweli hivyo. Toa mabango ya GSM, kocha Simba kahojiwa, uwanjani twende kwenye pichi, toa mabango yote ya GSM. Nikiwa nacheza mbele ya Dar es Salaam, sasa kuna mabango ya GSM. Kweli leo hii kwa mfano kuna swali. Zile timu zilivaa nembo za GSM walipwa miezi 9 wanavaa nembo ya GSM. Ukipiga milioni 3 mara 9 miezi 9 ni milioni 20, kila timu milioni 27. Mpaka hajalipwa mpaka leo. Karia yupo madarakani, Kidao alikuwa madarakani, Mguto amesha Songo, lakini matokeo hajalipwa mpaka leo. Ukienda mbele swala lipo. Na vilabu vyote visimamie kanuni, sio cha Simba peke yake, vilabu vyote ikiwemo Simba, Azam, KMC, Mashujaa, Namungo, Mtibwa, Shabana, Ken Gold, timu zote na Singida Black Star. Zipo timu 16, timu 15 ukitoa Young African, timu 15. Sema kuna kanuni. Ndio mpira unaendeshwa hivyo, lakini wao wanakaa kimya, twende wanaangalia mbele, mbele kuna kile sheba na uangalia hapo, usiangalie hapo, angalia mbele. Mpira hauendi mbele. Ndio sisi tunafika kimataifa. Timu zote ni sifuri. Maana yake mpira Tanzania siasa. Uelewe, tunafeli wote. Kafeli Simba, kafeli Yanga, kafeli Azam, Singida. Maana yake nini? Siasa peke yake na kutoa sio Misri. Walianza timu nne. Timu nne. Morocco timu tatu, Saudi timu moja. Au jiulize. Tanzania katika timu gani? Tanzania katika timu gani? Kimataifa hakuna. Tumefeli. Maana yake mpira Tanzania siasa. Ni chama cha kulipwa shehe.
Unahisi labda siasa hizi ambazo unazisema wewe ndo zimefanya ligi ya Tanzania kutoka namba 4 mpaka namba 6?
Na namba 4 ya makaratasi au na refari. AFCON si juzi. Una refari gani? Maana yake AFCON na Tanzania Ndaragija na risasi wasubiri mwakani mwezi wa 6. Kwa hakuna Kifaransa kuna Kiarabu. Maana yake ni feli. Wasubiri Uswahili mwingi mwakani mwezi wa 6 wasubiri. AFCON nzima hata taarifa moja mpaka ligi ya mabingwa. Maana yake sisi bado tujifunze kwa wenzetu.
Lakini marefa hawa si ndio nyie mnawalalamikia kwamba wanatoa penati ambazo sizo penati na sehemu ya penati wanakataa sio penati.
Ndio maana nakwambia hivi, marefari wa Tanzania kuanzia chama cha mchezo ni kizembe, hazifuati sheria 17.